Jambo kubwa hapa ambalo linatuhusu ni kujua kikamilifu katiba yetu ya mwaka 1977 na kujua vizuri ni kitu gani kimepungua, kitu gani kimezidi. Endapo tutafanya kuleta mabadiliko kwenye katiba na kutaka katiba mpya, tuifanye kikamilifu. Mmesikia wengine walivyosema hivi, tukitaka katiba mpya tunaanzia pale wabunge wa katiba walivyomalizia, au tunaanzia pale ambapo rasimu ya Mheshimiwa Waziri ya Mheshimiwa Warioba ilivyoanzia, au tunaenda kabisa mwanzo? Kwa hivyo haya yote yanatakiwa yazungumziwe na yaongelewe vizuri, na tujue tunaanza wapi, tunamalizia wapi, ili tuwe na katiba ambayo na mimi nategemea miaka ijayo ikae kama katiba ya Marekani ilivyokuwa. Kama kuna mabadiliko kidogo, kwa sababu muda unapita, basi tunaifanyia mabadiliko, lakini sio kuleta katiba mpya kila wakati. Kwa sasa mimi nafikiri watu waliopiga kelele tunataka katiba mpya, lakini wapi ianzie ni jambo ambalo tutajadiliana na mwisho tutakubaliana, na mwaka 1926 tutakapoanza sasa mchakato wa katiba mpya, tuwe na uhakika na jambo ambalo litafanyika.